Naam, wewe ni mama wa Malik Ngenzahayo, umejifikia hapa kwenye uwanja wa ndege kumpokea mwanao ambaye ni Malik Ngenzahayo. Alikuwa na timu ya New Star Tanzania. Malik ni mmoja mwa wachezaji ambao ni vitegemeo sana kwenye nchi, ni vitegemeo sana kwenye timu ya Urunani na ameisaidia pia timu ya New Star Tanzania. Tuambie umepokelea vipi hasa unapomuona mwanao anaiwakilisha Burundi, iwe katika timu ya taifa, iwe katika New Star au Urunani?
Mi nafurahi sana, nafurahi kuona wamenipa mic. Maliki wakati anaanza nilikuwa nampiga naambia uende kumasomo, sitaki ucheze basket. Mais par après akafika na nikaona kama naipenda ni don yake, nikamwacha akacheza. Ananifurahisha sana de façon que sijui niseme aye, nafurahi sana. Nilikuwa siwezi kuona vitu vya hivi. Mais sasa niliona hii ya juzi ya New Star ya Dar es Salaam, nikasikia nafurahi, nikapiga makelele kama mwenda wazimu.
Unafuatilia mechi?
Nilikuwa fuatilia mechi en direct. Yeah. Nikasikia nafurahi sana. Hii ya mwisho sasa ndio ilinituma na sala. Mama Maliki ni anaacha raje ni wiki Maliki Maliki Urunani.
Anaacha raji.
Donc vraiment nafurahi sana.
Na Maliki ndo mtoto wako mwenyewe anacheza basketball au ana wengine wa ndugu zake?
Pako wengine dada yake jina yake na Aisha Ngenzahayo Aisha, na yeye iko namfundisha polepole. Ya mimi nawaacha naona kama biko bien sana.
Yaani watoto wako ni wawili, Maliki na Aisha pekee.
Hapana, na Aida Ngenzahayo, ye ameanza basketi kabla huko mfupi acha.
Inaonekana Maliki ndio mwanaume pekee.
Mwanaume pekee.
Mwana wake wawili.
Watatu. Ya.
Kushukuru mama.
Tena nafurahi sana.
Nafikiri kwamba maua hayo unamletea Maliki, hakuna mwingine.
Maua haya namletea mwanangu.
Umeweka mzabibu.
Mzabibu na perfume. Yaani haya nashukuru sana.
Asante. Asante sana.
Nawapenda pia.
Haya.
Okay.
Malik, la mère de Malik yaje gusanganira umuhungu wiwe. Mdogo wa Maliki Ngenzahayo, nawe pia umejifikia hapa kwenye uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye, uwanja uliopo jijini Bujumbura. Tuambie baada ya Maliki kufanya vizuri akiwa na timu ya New Star, kama mama mdogo umepokelea vipi na unakuja kumpokea Maliki hapa? Kwanza tuambie ni kitu gani ambacho kilikufanya uje hapa kinyume na kumpokea Maliki?
Kwa ukweli kimenifanya nje hapa ni mtoto wetu Maliki. Nina furaha kubwa sana mpaka nakosa niongee hata kitu gani. Kwa ukweli ametufurahisha wazazi wake, mimi ni mamake mdogo, huyu ni ndugu yangu. Kwa ukweli tumefurahia tu sana.
Na kama neno kama la mwisho la kumwombea Maliki, unamwombea nini ili aweze kusonga mbele zaidi?
Kwa ukweli tunamwombea tu dua Mungu amsaidie aendelee zaidi na zaidi.
Nakushukuru.
Ndio.